Kibali cha Mungu kinachoenda kuachiliwa juu yako ina maana kwamba wale wateja watakutafuta, sio wewe utawatafuta. Umetangaza biashara maeneo mengi, hata kwenye mitandao ya jamii, lakini biashara haitoki. Lakini siku ya leo kibali cha Mungu kinaenda kutangaza biashara yako katika jina la Yesu. Kuna mahali unapita ni pagumu. Mimi nataka nikuambie wewe utakuwa mfadhili wa wengine. Haijalishi walikuita kitu gani, uliitwa maskini. Bwana Yesu asifiwe. Nawapenda wote watazamaji wangu. Kwa majina yangu ninaitwa Mtumishi Janeth Nzuma. Nimetoka katika kanisa la Nayoth Divine Power Christian Center, kambi ya Chupa Madukani, Arusha, Tanzania, chini ya Mtume Mathayo Nnko. Nawapenda, karibu usikilize neno la Mungu. Ujumbe wangu unasema Mungu akupe neema na kibali machoni pake. Maana yake unapopata neema na kibali machoni pa Mungu, kuna hatua unaenda. Kuna vitu haviendi katika maisha yako kwa sababu hauna neema na kibali. Kuna vitu ambavyo unafanya havifanikiwi kwa sababu kibali ulichonacho kilikwisha kuondolewa. Lakini siku ya leo ninakutamkia kibali cha Mungu kilichoondolewa ndani ya maisha yako kikarudi tena. Kibali kikiondolewa ndani yako katika maisha yako, unaweza ukafanya mambo mengi lakini hayaendi. Unapata kazi, unafukuzwa kazi na hujui kwa sababu gani. Ni kibali ambacho ulikuwa nacho kimeondolewa. Maana yake watu wanapokutazama wanaona wewe ustahili kuwa na hii kazi, wewe ustahili hii nafasi. Wakati mwingine umefungua biashara, biashara haiendi, ulikuwa na wateja wengi, wateja wameondoka. Ni kwa sababu kibali kimeondolewa. Kibali kinapoondolewa, maana yake watu hawatakuona, watu wakija wanaliona giza. Lakini siku ya leo nakutamkia kwamba kibali cha Mungu kikawe juu yako na kibali cha Mungu kikaonekane. Kile kibali ambacho kiliondolewa katika maisha yako siku ya leo kinaenda kurudi. Maana yake Mungu wetu ni Mungu wa upendo. Maana yake ni Mungu ambaye ana vyote ambavyo tunavitafuta. Una kitu ambacho akiendi, elimu haiendi, umefunga ndoa na ndoa imekuwa na shida. Yaani maana yake ndoa yako haina amani, ampatani, amuelewani, ni kwa sababu kibali kimeondolewa. Umeolewa leo, siku ya kesho unaachika. Kuna watu ambao unaolewa leo au unaoa, unashangaa ndani ya miaka miwili mitatu mmeachana, kwa sababu kuna kitu kinaitwa kibali. Kibali kikiwa ndani yako, maana yake wewe hautatafuta watu, mbali watu watakutafuta, maana kibali kipo ndani yako. Mtu anapokutazama hata akiwa hajaongea na wewe anasema natamani kukutana na mtu fulani, natamani nisalimiane na mtu fulani, natamani nifanye kazi yangu na mtu fulani. Maana yake kibali cha Mungu kipo ndani yako. Lakini wakati mwingine wewe ni mtumishi, una huduma, ile huduma imeishia mahali, haujulikani tena wewe ni mtumishi. Yaani watu wakikuangalia wanaona kama picha fulani, watu hawakutambui, watu hawakuelewi, kwa sababu kuna kibali ambacho kimeondolewa ndani yako. Lakini siku ya leo Mungu anaenda kukirudisha hicho kibali kilichoondolewa ndani yako. Karibu tusome neno la Mungu, kitabu kile cha Zaburi 19 mstari ule wa 14. Neno la Mungu linasema, maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, e Bwana, mwamba wangu na mwokozi wangu. Maana yake ukipata kibali mbele za Mungu, maneno yako na mawazo yako yakipata kibali mbele za Mungu, kila utakachokifanya kinakuwa na kibali. Hatua zako zinakuwa na kibali. Unaweza ukatoka mahali unaelekea mahali fulani, ukifika tu, ulikuwa unaenda ofisi fulani kutafuta kazi, ukifika wanakuambia hii nafasi tumekwisha kumpa mtu mwingine, na kumbe uliapply, ile kazi uliomba mbele ya yule mtu, lakini wewe umeonekana haufai, haustahili kukaa kwenye ile nafasi kwa sababu kibali chako kimeondolewa.
Kuna watu unaambatana nao, ulikuwa na kibali lakini kibali kikaondoka kwa sababu haukukutana na mtu sahihi katika maisha yako. Lakini siku ya leo natamka kwamba ukapate kibali na zaidi ya kibali, na maneno ya kinywa chako yakawe na kibali. Maanake unaweza ukatamka kitu, watu wakaanza kusema huyu anaongea kitu gani? Huyu anaongea, yaani watu hawatamani kukusikiliza. Kwa sababu gani? Kibali kimeondolewa ndani yako. Watu unapoongea, namna ulivyo, muonekano wako, yani watu hawatamani, lakini unaonekana vizuri, ni kibali kimeondolewa ndani yako. Wakati mwingine una hela, wewe ni mfanyabiashara mkubwa, wewe ni tajiri, wewe ni mtu mkubwa sana hata serikalini, lakini hata unaposimama mbele za watu, watu wanakudhihaki, watu wanaongea vitu fulani katika maisha yako kwa sababu kibali kiliondolewa. Wewe ni mtumishi wa Mungu, ulijulikana sana, ukapata heshima, watu wanakunenea maneno mabaya, watu wanakunyoshea vidole. Ni kwa sababu gani? Kibali kiliondolewa ndani yako. Lakini siku ya leo Esther alipata kibali mbele za Mungu na mbele za mfalme, hata akafanya watu wa nchi yao, watu wa taifa la kwao wakapona. Maana yake walikuwa wanaenda kufa, lakini kwa sababu kile kibali alichokipata akaponya watu wa kwao. Na wewe siku ya leo unaenda kupata kibali ambacho kitaenda kuponya ndoa, kitaponya kazi, kitaponya watoto wako, kitaponya maisha yako. Kuna magonjwa uliyapata kwa sababu kibali kinapoondolewa, kuna vitu vingi vinaachiliwa katika maisha yako na adui. Maana yake kuna magonjwa hukustahili kupata, lakini siku ya leo nakutamkia msikilizaji wangu na mtazamaji wangu kwamba unaenda kupata neema ya uponyaji kupitia neno la leo. Hebu tusome Esther 2:17, Esther 2:17 tusome. Neno la Mungu linasema, mfalme akampenda Esther kuliko wanawake wote, naye akapata kibali, naye akapata kibali, naye akapata neema na kibali machoni pake kuliko mabikira wote. Basi akamtia taji ya kifalme kichwani pake, akamfanya awe malkia badala ya Vashti. Haleluya, mwana wa Mungu. Yaani unaenda kupata kibali. Haijalishi watu walisema nini juu ya maisha yako, haijalishi watu walizungumza nini juu ya biashara yako, juu ya huduma yako, haijalishi watu walisema utaachwa, haijalishi watu walisema hutaweza, lakini Bwana akiachilia neema na kibali unainuka, lazima uinuliwe. Mungu akiachilia neema na kibali, yale maneno watu walikuwa wanasema watakuita mbarikiwa, maana yake walikuwa wanakuita mlaaniwa, walikuwa wanakuita wewe hauwezi, walikuwa wanasema hutafika, lakini unaenda, Mungu anapoachilia kile kibali, unaenda kuinuliwa kiwango hata kiwango. Maana yake kibali cha Mungu humuinua mtu kutoka mavumbini mpaka juu. Kibali cha Mungu humuinua mtu mnyonge, maana yake ulionekana ustahili. Kuna vitu ulikuwa unavifanya, wanasema huyu kama amechanganyikiwa. Nataka nikwambie hujachanganyikiwa, ni kibali tu kiliondolewa, lakini siku ya leo kuwa baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mauti ikabadilishwa kuwa baraka. Na leo ile mauti iliyoonekana katika maisha yako kwamba wanasema hautakwenda, hebu tuone atafika wapi, hebu tuone atafanya nini. Mimi nakutamkia kwamba watakuona umeinuliwa, wataona umefika mbali, watakuona ulikuwa na jina ambalo halijulikani, lakini unaenda kujulikana. Kazi yako unaofanya, ofisi yako itaenda kujulikana. Yaani maana yake sio kujulikana Tanzania tu, utajulikana na mataifa mengine yatakutambua kwamba wewe umeitwa na Mungu, kwamba wewe Mungu amekupenda, Mungu yupo ndani yako. Inawezekana una huduma na imepigwa sana, watu wamenyoshea vidole, wamesema mabaya kuhusu huduma yako, lakini nataka nikuambie usiangalie maneno yao, hebu angalia Mungu anasema nini. Mungu anakutaka ukawe kama Esther. Mungu anataka akupe neema. Ukiangalia Daudi alipata neema ya ajabu, maana yake akawaokoa wana wa Israeli kutoka kwa maadui. Maana yake walikuwa wametukanwa, nyinyi hamwezi kitu, lakini Mungu akasema mimi ninakujia kwa jina la Bwana kwa jina la Bwana wa majeshi. Maana yake Mungu wetu ni Mungu mwenye nguvu.
Haijalishi wamesema nini kuhusu huduma yako. Mimi nataka nikwambie, ukisimama na Mungu, hiyo huduma yako itajulikana mataifa yote. Wewe ni apostle au wewe ni mchungaji, wewe ni mwinjilisti, wewe ni mwimbaji, au wewe ni mwalimu, wewe ni mtume, wewe ni nabii. Hiyo huduma itatembea dunia nzima. Wewe ni mtumishi wa Mungu, umepewa neema ya kutunza watumishi wa Mungu. Utatunza mpaka watumishi kutoka nje. Maana yake Mungu wetu ni tajiri. Hakuna zaidi ya Mungu, hakuna zaidi ya Mungu, hakuna zaidi ya Yesu mwana wa Mungu, popote ulipo. Na tena kama hujaokoka, tamani kuokoka siku ya leo, maana kuna kitu ambacho kitaenda kufanyika katika maisha yako. Kuna hatua nyingine unaenda, sio ile hatua watu waliokuona nayo, sio ile ulikuwa unaitwa omba omba, hapana. Yaani uliitwa omba omba, lakini kesho utaenda kubariki wengine, kesho utafadhili watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Soma kitabu kile cha Danieli, Danieli 1 mstari ule wa 9. Danieli 1 mstari wa 9. Karibu tusome pamoja. Anasema, basi Mungu alimjalia Danieli kupata kibali na huruma machoni pa huyu mkuu wa matoashi. Maana yake Mungu akakujalia neema na kibali machoni pake. Kuna watu ulikuwa unawatafuta, utakutanaje nao? Kuna mahali ulikuwa unatafuta kusimama, kuna kiwango ulikuwa unatamani kukiendea. Mimi nataka nikwambie, ukiwa na neema na kibali machoni pa Mungu, Mungu akikupa neema, maana yake anakupa, akikupa kibali anakupa, maana yake anakupa kibali kwake na kwa wanadamu. Yaani wewe ulikuwa unawatafuta, lakini itafika wakati wa kutafute wenyewe, kwa sababu Mungu ameachilia neema na kibali. Yaani maana yake kila mtu anapokutazama anakuona umeng'aa, anakuona unastahili kutafutwa, anaona kuna kitu ambacho kipo ndani yako cha ziada. Wewe ni mfanyabiashara mkubwa, ulikuwa na wateja wengi wameondoka, hujui uanzie wapi na uishie wapi, lakini siku ya leo kibali cha Mungu kinachoenda kuachiliwa juu yako ina maana kwamba wale wateja watakutafuta, sio wewe utawatafuta. Umetangaza biashara maeneo mengi, hata kwenye mitandao ya jamii, lakini biashara haitoki. Lakini siku ya leo kibali cha Mungu kinaenda kutangaza biashara yako katika jina la Yesu. Kuna mahali unapita ni pagumu. Mimi nataka nikuambie wewe utakuwa mfadhili wa wengine. Haijalishi walikuita kitu gani. Uliitwa maskini, yani ule maskini ambaye haujulikani uanzie wapi, lakini siku ya leo wewe ndio utakuwa unafadhili wengine. Maana yake Mungu anasema ukiniamini nami nitakuinua. Maana yake Daniel alipotia tu fahamu zake na akajitambua kwamba ninastahili kuomba, katika siku 21 Mungu alimshusha malaika kwa ajili ya Daniel. Ijapo vita ilikuwa kubwa, lakini Mungu aliachilia neema na kibali. Kuna kitu ambacho kinaenda kuumbika. Kuna mahali ambapo watu walikuangalia wakaona hastahili. Hapana, huyu hastahili kuwa hapa. Una huduma kubwa na una kibali kikubwa kwenye eneo la kazi unayoifanya, lakini kazi unayofanya sasa sio ya kiwango ambacho Mungu alikupa. Unafanya kazi ambayo haukusomea. Ulisomea kiwango cha hali ya juu, ulisomea kazi nzuri, lakini sasa hivi unafanya kazi ambayo haikuwa ya kwako, kwa sababu kibali hakipo ndani yako. Ulisoma sana ukamaliza chuo, lakini mpaka leo hauna kazi ya maana kwa sababu umekosa kile kibali cha Mungu. Mimi nakutamkia mwana wa Mungu, unaenda kupata kibali, na ninatamka kibali alichompa Mungu Esther, hicho kibali kikawe juu yako. Hicho kibali Mungu alichompa Danieli, hicho kibali kikawe juu yako kuanzia siku ya leo. Nafungua vile vifungo ambavyo ulikuwa umefungwa katika jina la Yesu Kristo. Mahali ulipolala wewe ni mgonjwa, natamka uzima katika jina la Yesu Kristo. Mahali ulipo wewe ni una maumivu au ulipata ajali, wakasema utakufa, na kutangazia utakufa katika jina la Yesu. Na iunganisha hiyo mifupa popote ulipolala ukasimame tena. Mahali uliporudi nyuma kihuduma ukasimame tena. Maana yake ilifika wakati ukasema hata sioni haja ya kumtumikia Mungu, kwa maana kila ninachojaribu akifanikiwi.
ila ninachojaribu akiendi. Lakini siku ya leo ninakutangazia mwana wa Mungu, popote ulipo, unaenda kuvuka viwango hata viwango. Mahali ulipo kuna watu ambao kuna mahali ambapo umefinyiliwa, yani kuna mahali ukitaka kusogea unazuiliwa, na kuna watu ambao watamani ufike mahali pale, lakini siku ya leo unaenda kufika kiwango cha kimataifa, sio kitaifa, kimataifa. Maana yake utawahudumia hata na watu wengine haukuwahi kuwaza kwenye maisha yako kwamba utawahi kutana nao na kuwahudumia. Maana yake Mungu anapokupa kibali na neema, unawaendea mataifa, yani unawaendea watu wote wa makabila zote, watu wa madhehebu yote katika jina la Yesu Kristo. Namuona mtu mmoja mahali akiponywa, namuona mtu mmoja mahali akifunguliwa, ninamuona mtu mmoja mahali akiinuliwa. Naona ndoa iliyovunjika miaka mingi, hiyo ndoa naona tena kibali cha Mungu kikirudi. Namuona mtu ambaye amekuwa akichumbiwa na kuachika. Naona harusi, popote ulipopokea neema ya harusi katika jina la Yesu Kristo. Namuona mtu ambaye alioa na akaachwa, lakini ninaona Mungu akileta neema ya mke mwema katika jina la Yesu. Naona mtu ambaye yaani umesimamishwa kazi bila sababu. Naona Mungu akikurudishia neema ya kibali, neema ya ile kazi, na tena Mungu anaenda kukuongezea zaidi na zaidi katika jina la Yesu Kristo. Namuona mtu mmoja anainuliwa kutoka kwenye eneo ya huduma. Namuona mtu mmoja anaenda kitaifa. Namuona mtu mmoja anaenda kupokea katika jina la Yesu. Kuna watu wamekutafuta muda mrefu, lakini jina lako limefichwa, limekuwa kwenye giza, limewekwa kwenye giza. Maanake kibali kinapoondolewa, mtu akikutazama anakuona kama giza fulani. Lakini siku ya leo natangaza ukang'ae kama nyota wa angani, ukang'ae na zaidi ya kung'aa. Maanake Bwana anasema nitakung'arisha, utakuwa umeng'aa na zaidi ya dhahabu. Bwana akakung'arisha, akakupe kibali. Bwana akakuinue, Bwana akakupe wateja wengi kwenye biashara yako, Bwana akainue elimu yako. Maanake ulikuwa unasoma lakini hauelewi, lakini Bwana akafanye vitu vya ajabu. Bwana akaachilia akili na maarifa, maanake ukapate kuelewa kitu unachokisoma, na ukimaliza hiyo elimu natangaza ukapokee kazi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Namuona mtu mmoja ambaye amefungua huduma. Umekuwa wewe ni mchungaji au ni mtumishi wa Mungu katika maeneo yale matano ambayo Mungu alitupa, lakini kazi yako, huduma yako mahali ilipo mpaka sasa hivi tunapoongea, unapata washirika kwa muda mfupi wanaondoka, unapata washirika wanatawanyika. Natangaza kuanzia leo kanisa likajae katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika damu ya mwana kondoo. Maana yake Bwana anasema atapigana nao wanaopigana na wewe, wanaopigania, wanaopambana na kibali chako, au walionyang'anya hicho kibali. Siku ya leo Bwana anawanyang'anya na kurudishia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kuna kiwango unaenda, kuna kiwango unaenda katika jina la Yesu. Kuna mahali ulikuwa huwezi kuvuka, lakini kupitia hiki kibali unaenda kuvuka katika jina la Yesu. Bwana akuinue mahali ulipo, Bwana akuinue, Bwana akupe neema na kibali. Maana yake ulikuwa umedharaulika, inatosha. Hata mtaani watu wanakuona kama una akili nzuri, hata wamekupa na majina ya ajabu, kwa sababu wanapokutazama wanaona kwamba hauna kibali. Kibali kikiondolewa unaonekana kama mtu ambaye akili zake hazimtoshi. Lakini siku ya leo, mwana wa Mungu, popote ulipo, natamka hapo mtaani ulipokuwa na jina mbaya, utaenda kuwa na jina nzuri. Maana yake Bwana atabadilisha, utakuwa na jina nzuri. Ile laana waliotamka juu ya maisha yako itaenda kuwa baraka. Bwana ataigeuza laana kuwa baraka, maana yake akiachilia kibali anabadilisha kila kitu. Namuona mtu mmoja amekaa mahali anasema hata ikifika jioni sijui kitu gani cha kupikia watoto wangu, lakini siku ya leo natamka Bwana akamtume malaika wake akailishe hiyo familia popote mlipo. Inatosha, mahali mlipopita ni pagumu, lakini huu ndio wakati wa Bwana kukutoa mahali ulipo. Mahali ulipo ninasema kama hujaokoka, tamani kuokoka siku ya leo, tamani kuokoka, maanake unapompokea Yesu Kristo kuna kitu kinaumbika ndani yako.
Unapompokea Yesu Kristo, unapokiri Yesu Kristo kama Mwokozi wa maisha yako, kuna kitu ndani kinaumbika, kuna nguvu unaishinda, kuna roho ya mauti unaishinda. Manake roho ya mauti ikiachiliwa, hata kibali hakiwezi kuonekana ndani ya maisha yako. Kuna nguvu imezuia kile kibali cha Mungu kuwa ndani yako. Una mahali ulionekana hufai, katika jina la Yesu natamka Bwana akakuinue, Bwana akakubariki, Bwana akawe Mungu kwako, akawe msaada kwako, akawe mfariji katika maisha yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Natamka ile tabia isiyotokana na Mungu ndani yako na iondoa. Maanake kuna wakati mwingine shetani anaachilia tabia ambayo haukutamani kuwa nayo, lakini ile tabia imefunga kile kibali cha Mungu. Kuna tabia ambazo tunazijua ambazo zinazuia kibali cha Mungu kuonekana katika maisha yako au kuachiliwa ndani yako. Na hiyo tabia ambayo haijatokana na Mungu na ikemea katika jina la Yesu, ikakuachie popote ulipo unaponisikiliza, katika jina la Yesu, katika damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu ukafunguliwe. Haijalishi dhehebu yako ni lipi, lakini nasema ukafunguliwe. Haijalishi umetoka kanisa gani, hapana. Hapa ninahubiri habari za Yesu tu, sio habari za madhehebu. Bwana Yesu asifiwe. Katika jina la Yesu natamka uzima popote ulipo, natamka uzima katika jina la Yesu. Naiona biashara ambayo imefungwa muda mrefu, wateja wanakuja wakitaka kuuliza kitu gani unauza, wanaondoka. Maana yake kibali kiliondolewa. Natangaza hicho kibali katika jina la Yesu. Naachilia hicho kibali katika jina la Yesu. Natuma hicho kibali katika jina la Yesu Kristo. Unaona Daniel alipata neema ya Mungu kwa sababu ya kibali, maanake alikuwa amezuiliwa katika jina la Yesu Kristo. Kama Esther asingelipata kibali kwa mfalme, maanake watu wa kwao wangekufa wote, lakini kwa sababu ya kile kibali Esther alipewa na Mungu, kibali akapata kibali kwa Mungu na kwa mfalme, watu wa kwao wakapona na adui yake akafa katika jina la Yesu. Mungu akakupe kibali. Maanake unao maadui wanatamani kuona umekwisha, wanatamani kuona umeishiwa, wanatamani kuona maisha yako umeharibikiwa, lakini natamka hautaharibikiwa katika jina la Yesu. Badala yake utawafadhili hao maadui. Kwa jina la Yesu. Tamani kuwafadhili maadui zako, tamani kuwafadhili, wakuone kwamba Mungu amekuinua, waone kwamba Mungu amekupandisha kiwango cha hali ya juu, Mungu amekupaka mafuta ya kibali. Na siku ya leo Bwana akafanye mambo ya ajabu katika jina la Yesu. Unamwona mtu mwenye madeni, umedaiwa mpaka unashindwa uende wapi, yaani maana yake hata benki zimekudai. Siku ya leo ninakutamkia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Bwana wa neema akaachilie hizo pesa katika jina la Yesu. Yaani wewe hautakuwa wa kukopa tena, bali utakuwa wa kukopesha. Maana yake neno la Mungu linasema tukiamini naye atatufanya kuwa matajiri. Maana yake sisi tutakopesha, hatutakopa tena katika jina la Yesu. Inawezekana wewe ni mtu mkubwa sana au ni kiongozi wa nchi fulani, lakini ukiangalia mambo ya taifa yako yanaenda ndivyo sivyo. Yaani kuna mahali unaona kwamba unaenda kushindwa na wewe ni kiongozi wa taifa fulani. Natamka kuanzia siku ya leo hilo taifa likafunguliwe, hilo taifa likawe na amani. Kuna mataifa hayana amani, lakini sio kwamba kiongozi alipenda kuwe hivyo, lakini mambo yameharibika, adui ameingia kwenye hiyo taifa. Natangaza kibali cha Mungu kiende kwenye hilo taifa ambalo lina vita, hilo taifa ambayo watu wanakufa kila siku. Kibali cha Mungu kikiachiliwa katika taifa, maana yake kutakuwa na amani. Mungu alipoachilia kibali katika taifa la Israeli, maana yake wana wa Israeli waliponywa kupitia Musa, wana wa Israeli wakapona na mauti ambayo ilikuwa mbele yao, na Mungu akakuponya na taifa lako popote ulipo katika jina la Yesu. Natamka amani kwenye taifa fulani. Naliona taifa ambalo linaangamia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu akakupe neema na kibali, maana yake kuongoza watu sio kazi rahisi katika jina la Yesu. Mungu akupe kibali katika jina la Yesu. Uwe ni mwanamke umeongoza hiyo taifa, au uwe ni mwanaume umeongoza hiyo taifa, natamka katika jina la Yesu. Wewe askofu ambaye umepanda makanisa dunia nzima, lakini Kuna mahali unaona panaenda ndivyo sivyo, katika jina la Yesu Kristo natamka neema ya Mungu popote ulipo. Mtazamaji wangu, ninaomba tu uinue mkono popote ulipo, upo nyumbani, uko ofisini, uko kwenye gari, uko kwenye popote ulipo, inua mkono wako. Nataka kutamka neema ya Mungu katika maisha yako. Nataka nitamke kwamba Mungu akaachilie, natamani upokee huyu Yesu, na ninaomba ufuatane na mimi kwa maneno machache, ndio niachilie neema ya Mungu juu yako ambayo Bwana amenituma kuja kuachilia kama mtumishi wake. Bwana, sema: Bwana Yesu, nakuja mbele zako, ninatubu, ninaomba unisamehe dhambi zangu nilizokukosea, nilizokutenda. Ee Bwana Yesu, nisamehe, nitakase, nioshe. Kwa jina la Yesu ninaomba na kuamini, amen. Pokea Yesu, na umekwisha kumpokea Yesu. Kama ulikuwa hujaokoka au ulirudi nyuma, tafuta kanisa lolote la kiroho mahali ulipo upate kwenda na Mungu atakusaidia. Wapo watumishi wa Mungu atakusaidia nchi yoyote ulipo na popote ulipo, katika jina la Yesu. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya watazamaji wako popote walipo, wagonjwa, wenye mahitaji, Mungu wa neema kakutane na shida zao. Wagonjwa ukawaponya mahospitalini, manyumbani, ukafungua waliofungwa. Mungu mkuu, Bwana wa neema, wasio na kazi ukawape kazi, wasio na ndoa ukawape ndoa.
Inue tena
Bwana wa majeshi, wewe ni Mungu usiyeshindwa, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, ambaye umejaa nguvu. Roho Mtakatifu, na achilia neema yako Bwana, kama mtumishi wako uliponituma. Bwana, mimina neema juu ya watoto wako, mimina neema na kibali siku ya leo. Ninakuinua Roho Mtakatifu. Asante kwa sababu Bwana umefanya, na ni katika jina la Yesu Kristo Mungu mkuu ninaomba na kuamini, amen.